Wafalme wa Kwanza 17. Bwana ameamrisha msaada wako. Si Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameamrisha msaada wako. The Lord has commanded your help.
Na siku ya leo tumebarikiwa kuwa na Reverend mchungaji wa kanisa hili, ndiye anayetuvukisha mwaka usiku wa leo. Kwa hivyo ningetaka tumlete kwa makofi mazuri na shangwe na nderemo anapotuletea neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Karibu mchungaji, in the name of the Lord, na utuhudumie kama vile Mungu atakavyokujalia kwa jina la Yesu. Karibu in the name of the Lord.
Amen. Amen. Ninataka kuamini kwamba sote tuna sababu za kumshukuru Mungu. Au vipi? Yeah. Siku 365 au 66 inalingana na mwezi, eh? Mungu ametufadhili, Mungu ametulinda, Mungu ametuongoza. Si Bwana Yesu asifiwe. And in the next less than 55 minutes tutakuwa tukikaribisha mwaka mwingine, mwaka mpya. Amen. Nakumbuka nikisema tulipokuwa tukiingia mwaka huu wa 2023 ya kwamba Bwana atatuvukisha Yorodani. That was the message. And for sure, ingawa tumekutana na mazito, uchumi umekuwa mzito, but for sure tumevuka. Si Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Bwana aliyetuvusha leo ananena. Amen. Today I want to tell you something to do with the Lord has commanded your help. Bwana ameamrisha msaada wako. Si Bwana Yesu asifiwe. Bwana ameamrisha msaada wako. The Lord has commanded your help. Listen and get this right. Naona mmesimama, msisumbuke. In the few minutes ambazo zimebakia, Bwana anaweza fanya kitu. It is not late. Sijui kama unasikia, it is not late. Bwana anaweza fanya kitu. Maana huyu Bwana ambaye ametunenea siku nyingi sana hapa, anajua saa, wakati na majira. Si Bwana Yesu asifiwe. Na kwake dakika moja inamaanisha sana. Sekunde moja inamaanisha sana. A day in the presence of God. Si maandiko inasema siku elfu ngapi? 1,000 days. Miaka 1,000 ni kama siku moja mbele za nani? Za Mungu. Si Bwana Yesu asifiwe. Basi ketini nisihubiri. Naweza hubiri mkiwa mmesimama. Ketini basi niwahubirie, alafu tujipange, nataka tuvuke mwaka. Ujumbe wa leo ambao nataka kuleta kwako, kama nilivyosema, ninataka kuongea, maana ujumbe huu nasikia moyoni unanisonga, na waimbaji walioimba hapa wameongea mambo machache inahusiana hii, na hii ndio nataka kuleta kwako. Tusome pamoja kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza tutasoma. Sasa nitajaribu kupelekana na muda, maana makusudi makubwa yetu hapa ni tuvuke mwaka, si ndio hiyo? Haya, maandiko inasema hivi. Wafalme wa Kwanza 17, na mtanikubalia nisome na lugha hii ya Kiingereza kidogo, alafu tutaona vipi, maana inaingiza maneno hayo vizuri sana. First Kings chapter 17, maandiko inasema hivi. Wengine hamna Biblia, lakini najua mnazo za simu. Ukisoma Biblia katika lugha ambayo ni ya, nilitaka lugha gani? Ukisoma Biblia katika lugha ya King James Version, hasa aya ambayo ninataka sana ni aya 4 kuendelea hapo, lakini maandiko inasema ukianza aya ya 3 hivi au ya pili, then the word of the Lord came to Elijah, leave here, turn eastward and hide in the Kerith ravine, east of Jordan. You will drink from the brook, and I have ordered the ravens to feed you there.
King James inasema, "And it shall be that thou shalt drink of the brook, and I have commanded the ravens to feed thee there." Alafu inaendelea kusema, nitateremka kidogo. Aha, verse 6. The ravens brought him bread and meat in the morning, and bread and meat in the evening. And he drank from the brook. Verse 7. Sometimes later, the brook dried up because there had been no rain in the land. Then the word of the Lord came to him. Go at once to Zarephath of Sidon and stay there. I have commanded, understand, I want you to understand those words. Huh? I have commanded a widow in that place to supply you with food. So he went to Zarephath. When he came to the town gate, a widow was there gathering sticks. He called to her and said, or rather and asked, "Would you bring me a little water in a jar so I may have a drink?" As she was going to get it, he called, "And bring me please a piece of bread." "As surely as the Lord your God liveth," she replied, "I don't have any bread, only a handful of flour in a jar and a little oil in a jar. I'm gathering a few sticks to take home and make a meal for myself and my son, that we may eat and die." Bwana Yesu asifiwe. Habari hii nimeleta si ngeni kwenu. Hii ni andiko ambalo tunalijua sana na tumeimba hata hizo nyimbo hapa. Si Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Eliya, na maandiko inasema baada ya utabiri wake na maneno aliyosema kwa huyu mfalme aliyeitwa Ahabu, Eliya akaondoka, na maandiko inasema Bwana akamwamuru, akamwelekeza kwamba aondoke, na alipomwamuru aondoke ajifiche, maandiko inasema Bwana akasema, nimeamuru, nimeamurisha kunguru kwamba watakulisha kwa mkate na nyama. Si Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize, this is the message for the night. God knows what you require. Si ndio hiyo? God knows your needs. Amen. Pengine unashangaa, unajua watu wakisema uchumi ni mzito, watu wakisema uchumi ni mbaya, Mungu hiyo anajua. Lakini ana msaada wako. Si Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa Zaburi 121 anasema, nitayainua macho yangu nitazame milimani. Anauliza swali, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka katika Bwana. Si Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikize, kinachonishangaza ni maandiko haya. Bwana anaamrisha kunguru, na mimi nilifanya utafiti sana. Sijui mikate hii iliyokwa na nani, sijui nyama hii ilipikwa na nani, lakini cha msingi ni kwamba huyu Eliya alilishwa na Mungu kupitia kwa kunguru hawa. Si Bwana Yesu asifiwe. And something very interesting, yani unangai niyo ino nyama na mkate. He knows that. Amen. Acha niseme ile mimi nasikia kwa moyo, eh? Na nisikike vizuri. Watu wakitafuta msaada kwa watu watafeli. Sijui nimesema kitu. Watu wakitafuta msaada kwa watu, they shall be disappointed. Sikia hiyo. Na nitasema hii maana mimi ni wa hapa. 24 nilitoka kanisa pale kwa mlango na nilishangaa. Maana across the road niliona watu wamejaa hapo. Nikashindwa nini kimefanyika. Kwa kujiambia kwangu, nikajiambia watu wamekuja kutafuta msaada kwa mtu. They went home disappointed. Am I communicating? They went home disappointed. Tena juzi juzi, sijui juzi nikaona hapo wamejazana. They also went home disappointed. Na niliambia my wife, sitapita hapo nisikute muonoku wa furu, maana nitamchekelea sana. Maana nilisema hivi, ni mbaya sana on 24 mshirika mtu ameokoka anaenda kutegea msaada kwa watu, anakosa service. Heri angekuja hapa, Bwana angeamrisha sikukuu akiwa hapa.
Toa msaada wapi? Wacha kuona basari, ona msaada wa Mungu, ona Mungu akiamrisha msaada. Si Bwana Yesu asifiwe. Maana ukitegemea watu watakuangusha, ukitegemea watu watakudisappoint. Si Bwana Yesu asifiwe. But God, when he commands your help, you shall never be disappointed. Si Bwana Yesu asifiwe. You see, Mungu anapolisha huyu mwanaume anaitwa Elia, maana alitabiri hakutakuwa na mvua, kajito kakakatika. Si ndio maandiko? Mungu akamweleza, maana kajito kamekatika, ninajua mahali pa kukupeleka. Amen. Jua iwega. Ona uchumi werone muthuku, we have God who is going to command our help. Si Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu watasoma, maana Mungu ana msaada wetu. Maisha yetu tutasonga, maana Mungu ana msaada wetu. Si Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia, sasa ninachotaka ufanye, nataka uende kwa mama mjane. Na maandiko yanasema, I have commanded her. Tajigua I want you to get this right. Kile ambacho Mungu anafanya, hata ukiomba ulie, hata kuja, but he shall command somebody somewhere. Si Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini katika mji huu wa Sarafethi ama Sarafethi kulikuwa na matajiri. Kana Mungu asikiaje? Kulikuwa na watu waliokuwa na utajiri mwingi, lakini Mungu anacommand mama mjane. Mahali ambapo watu hawangetumaini kuna msaada. Nisikize vizuri. What you need to do, you just need to position yourself. Just position yourself. Just align yourself with God. He knows where your help is. Anajua msaada wako uko wapi. Si Bwana Yesu asifiwe. Akamcommand aende kwa mama. Na hata hebu sikia. Siwache niseme maana nasikia hii. Bwana ataamrisha misaada itashuka kwetu. Na mimi naamini hiyo. Because Mungu si mwanadamu kwamba adanganye. Na kile amesema lazima atatimiza. Si Bwana Yesu asifiwe. So amecommand huyu mtu aende kwa mama, mama ambaye hajui kwamba kuna kitu kinaendelea. Si ndio hiyo? Anapomkuta anamuomba maji. Na mama anapoondoka kuchota maji, jamaa anamwambia mama, sio maji hata kamkate. Hebu nisikize. If God is going to leo hebu niseme hii, nasikia kusema Ngai nĩanjia gũthagathaga mũndũ handũ nĩ tondũ waku. Si Mungu aanze kutengeneza mtu mahali, aanze kucommand msaada wako, na haijalishi ni nani huyo, but so long as God has commanded, atafanya. Si Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama atumia mwikuo, na sijui kwa nini maandiko inataja wamama wajane sana, tondu ni mwimenaga, mukenyarara, mukehũthia, mukehaga. Unasikia vile weka maneno mengi, lakini Mungu aliacha matajiri akahakikisha ni mjane. Amen. And what God shall do when he commands your help, he will make sure hata huyo anakusaidia hatapungukiwa. Si Bwana Yesu asifiwe. Si unaona huyu mama msaada ameutoa, na katika msaada huo ulimsustain na ukasustain Elijah. Si ndio hiyo? Mpaka wakati ambapo nini ilifanyika? Mvua ilinyesha. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize. Zaburi 46 inasema Bwana ni msaada upatikanao wakati wa taabu. Mũndũ wĩna thĩna haha guoko igũrũ. Mũndũ wĩna bata, oh, nĩ bata ti thĩna. Njĩra mũndũ mwĩna thĩna. Nĩ bata. Ngũrani ya bata na thĩna nĩ kĩĩ? Mabata macio nĩmo matũthĩnagia. Ona ũcio no thĩ. Language gap, eh? Kama Mungu aliamuru kunguru, na ndio naambiaga watu hapa, narudia, wakati Mungu amecommand, tafadhali wewe jipange, jiweke sawa, maana hujui ni nini Mungu ataamuru. Ninasema, narudia tena, Ngai no athiona mũrĩu aje alete msaada wako, maana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ngai no athe kahĩ gakũrehere ũteithio. Amen. Nilisoma kitabu fulani kikanishangaza sana. Mtu mmoja alisema, kuna ni kitabu nilisoma, anasema kuna mtu aliyehitaji msaada, na msaada huo alihitaji maana kulikuwa na mafuriko. So gharika lilipokuja, yule mwanaume akapanda juu ya nyumba, si maji yako chini. Kukaja boti ambayo ilipitia hapo, na hiyo boti aliyokuwa ikiendesha akaita yule mtu alikuwa juu, akamwambia shuka, msaada wako ndio huu. Akasema asante sana, bado ninaomba msaada ukuje. Huyu akapita. Boti nyingine ikaja, ni kitabu nilisoma, ilikuwa inanifundisha kitu. Boti nyingine ikaja, na yule aliyekuwa na hiyo boti akaona yule mzee bado juu, yeye anaomba msaada ufanye nini? Akamwambia shuka nikusaidie. Akasema asante sana, lakini bado ninaomba msaada wangu ukuje. Akaenda zake. Mtu wa tatu, maandiko, okay, hiyo kitabu kilisema huyu mtu wa tatu akaja kwa helikopta. Si unajua inakaribia. Kama watu, kuna watu sijui ama ni wahuko walisaidiwa na helikopta. Helikopta ikaja na akamwambia kwa sauti, njoo nikusaidie. Akasema asante sana kwa msaada wako, bado ninaomba Mungu aje. Katika kuomba kwake maji yakafurika, akaenda kwa Baba mapema. Sasa nisikize. Sasa nisikize. Sasa nisikize. Sasa nisikize. Huyu mwanaume inasemekana alingoja Mungu mwenyewe aje.
Ndio hiyo.
Alingoja Mungu mwenyewe aje.
Ndio moja moja.
Nisikize, hata ukiomba ulie Mungu hatakuja. Kile Mungu anachofanya, anaamuru msaada wako kupitia kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na msaada wako ukija, ni vizuri kuelewa ni wapi Mungu amepitia. Si Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma maandiko, ninakimbia katika Isaya na sadiki ni saa ni 50. Maandiko ikasema sababu ya Mungu kukomandi msaada ni ili atuondolee aibu. That he may take away our shame. Mwana wa buru, mwana agĩikara mũciĩ nĩ kwaga bithi, na nĩguo Yesu amwendire. Hau hena haleluya. Nĩ thoni. Ndũkere Mwathani ũmũthĩ athane. Ndũmwĩre athane. He can command your help. Amen. Ili akuondolea, unajua mambo ingine hata ni aibu bwana. Yaani nĩguo mũndũ ahonokire na tũmaũndũ tũngĩ peti peti nĩ tũtũramũgia. We need to tell God that we need our help. Si Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana hii Biblia nilisoma ikanifurahisha. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Si mnajua hiyo? Lakini wacha niwaambie, na utasoma hiyo katika Luka 23. Yesu alipobeba msalaba kwenda Golgotha, there was a man who was commanded amsaidie. Yeah? He was commanded. Simon. Simon of Cyrene. Akaambiwa mwanaume beba hii, akasaidia Yesu. Kama Yesu alisaidiwa, ila mũndũ anaenda batara ũteithio. Yeah, Yesu alisaidiwa. Kama Yesu alipata msaada, hata wewe msaada wako upo. The only thing you need to do ni kuelewa. Na hii ndio naambiaga tuchunge sana. Maana shida ingine yetu ni kama huyo mtu anakaa juu ya mabati, huyo alikaa. Tunaombaga na tunangoja Mungu apite mahali fulani. Anatengenezea Mungu kati. Sasa kwa hiyo kanjia Mungu akipita kengine hata unaona ni kama si Mungu. Nisikize, Mungu anapotuma msaada haijalishi ni nini atakachotumia. Wewe ni kupokea na kushukuru kwa jina. Some trust in chariots, others trust in horses, but we shall trust in the name of the Lord. Si Bwana Yesu asifiwe. Some trust in chariots. We, hata muachane na kiongozi wa nchi, hakuna mahali ameharibu nchi. Ni sisi tumekosa kutumaini nani?
Tukitumaini Mungu, msaada wetu utapatikana kwa jina la Yesu. We are not the type of people ambao wana trust kwa msaada wa wanadamu. Amelaaniwa anayetegemea mwanadamu. Rĩrĩa mũndũ mwĩre Ngai ena ũteithio waku. Ngai enaguo. Kama analisha mtu kwa kunguru, kama analisha mtu kwa mama mjane, kwa kaunga, kama tu in fact nisema kitu inasema ninaokota kuni, ilisema tukuni tuwili nikapike tule tukufe. Tukuni tuwili tupike tule tukufe. Lakini Mungu alimpeleka huko, maana huko ndiko aliamuru msaada wake. Kinachohitajika ni sisi tuache kutegemea wanadamu, ni sisi tuache kuona msaada kwa watu, tuone msaada kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna kitu kimenisumbua ni watu mahali tumefika wamekosa imani na Mungu. They have lost trust with God. Their belief in God is very, imani yao kwa Mungu imekuwa very shaky, very shaky. Mungu anaweza fanya chochote kwa sababu ya utakatifu wake. Si Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Daudi alikiri hiyo maneno akasema nimekuwa mchanga na sasa nimezeeka na sijawahi ona mwenye haki wa amefanya nini? Ila mundu utigagwo ni kugia nganja na Ngai. Because your trust. Tunakaa na style fulani, yani unaomba lakini waanze na kuuliza na gwĩkĩka, itafanyika, Mungu atafanya. Tunasahau ya kwamba huyu Mungu ana uwezo wa kufanya mambo yote. Si Bwana Yesu asifiwe. May God command your help tonight. Na upokee kwa jina Yes. Mimi naamini mwaka hii ni mwaka ya watu kuondolewa aibu ndogo ndogo. Kwa jina la Yesu. Akuinue kiwango, msaada wako upatikane. Na Biblia husema Mungu huyu anafanya hilo napenda sana. Mungu huyu anafanya watu wenye wasio watu waovu. Si ndio hiyo? Mungu anafanya watu waovu wachume mali yao waweke kwa sababu ya wenye. Angamutie maandiko. Yeah. Rĩmwe ti ũru kwĩra Ngai atĩrĩ, Ngai nĩwe ugĩte, now I need your help. Na ile nimewekewa na hiyo wicked men na hiyo wicked people, sasa turn it ije kwangu kwa jina la Yesu. Watoto wengine wakisoma hata wako wasome, si ndio hiyo? Wengine wakishughulikiwa hata ushughulikiwe, maana msaada wa Mungu unapatikana. Wewe hiyo shida yako na hiyo mafataro yako haiwezi maliza utajiri wa Mungu. Your needs cannot exhaust the resources in heaven. Our God is a great God. He's a rich father. He's a rich father. Are you getting what I'm saying? He's a rich father. And he knows what you desire. He knows what you need. The only thing he has to do is just a matter of commanding it. Kwa jina la Yesu. Si Bwana Yesu asifiwe. Simameni, najua sasa ninajipanga. Tusimame, hata mimi naambia sasa tusimame. Tusimame, tusimame basi. Mahubiri si marefu leo. What do you think is troubling your heart tonight? Kile ambacho unasikia moyoni mwako kinakusonga. Mimi natangaza leo kuna msaada. Kile kilichoko ni tuambie Mungu, just command it. Na akiamuru na wewe upokee kwa jina. Si ndio hiyo? And I want to believe maisha yetu haitakuwa kama ya wale wasioamini Mungu. Maisha yetu hayatakuwa kama watu wa kawaida. Wengine wakisema mambo ni mazito. Kuna mahali nilienda watu wa Kagoto, nikaambia watu hata kama uchumi ni mbaya, sisi tutasonga. Maana the economy does not dictate status yetu. Anaye dictate nani? Na akicommand sisi tunaendelea. Na mnajua vile nasema.
Sure. Si Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile ambacho unasikia kimekusukuma na mwaka inaisha na unasema I wish ningepokea kabla haijaisha. It's not yet late. Hiyo ndio unasema bado. God can command even tonight. It is not late. Ili unapoingia new year, at least ona tondu andũ agakiona kĩndũ gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Na mabio na kĩmaruga, biũ. Uone kitu ya kuambia Mungu, I have seen your faithfulness. The year 2023, what you had promised to me, nimeipokea kwa jina.
Wanangu, wanangu, dhabihu yenu ya sifa imenipendeza, imenipendeza. Nimeisikia wanangu, imenikumbusha machozi mlilia kwa sababu ya serikali, imenikumbusha jinsi mlitamani nchi yenu iwe na amani. Wanangu, mwaka 2024 nimeachilia neema kwenu, nimeachilia msaada kwenu. Itakuwa mwaka ya kuponya kazi zenu, itakuwa mwaka ya kuponya maisha yenu, itakuwa mwaka ya kutoa aibu kwenu. Wanangu, pokeeni ya neema. Oh, mkono wangu juu yenu. Natamani kurudisha heshima kwa kanisa, nitarudisha heshima ya wokovu. Wanangu, mwaka 2024 nipataponya uchumi wa Kenya. Wanangu, pokeeni neema, itawabeba na mtamaliza na furaha.
Omba na kuamini. Amen, amen. Let's appreciate the Lord. Amen, amen. Amen. Waona jamaa huyu aliyefika kwako kwa jina la Yesu. Ametamani wokovu anapovuka mwaka mpya. Na leo hii tunaomba anapovuka mwaka kwa wokovu huu, Bwana akaishi kwako katika jina la Yesu. Tunaomba anapovuka avuke kwa wokovu, aishi kwa wokovu, asonge kwa wokovu katika jina la Yesu. Na kila roho inayovuta watu nyuma tunaipinga leo kwa jina la Yesu. Tutangaza wokovu aliyetamani ukawa ni sehemu yake katika jina la Yesu. Anapoingia mwaka mpya, tutangaza wokovu huu, akasonga kwa wokovu huu katika jina la Yesu. Kila hali ambayo huvuta wanaume nyuma na wanadamu kuingia kwenye dhambi walizotoka, tunakataa leo kwa jina la Yesu. Tutangaza upya wa maisha, tutangaza Bwana ukamwelekeza, Bwana ukamuongoza katika jina la Yesu. Kamtenganisha na dhambi na anasa za dunia, na Bwana ukamfanya kiumbe chako, kiumbe kipya katika jina la Yesu. Twaomba wokovu ukawa sehemu yake, akatamani kuishi kwako daima katika jina la Yesu. Tunaamini Bwana utamsaidia, maana una uwezo wa kuokoa na kudumisha katika jina la Yesu. Anapoinuka twatangaza Roho Mtakatifu akamshawishi kuishi kwako daima katika jina la Yesu. Awe na marafiki, Bwana umuongoze, ajitenge na marafiki wabaya, marafiki wanaorejesha watu kwenye dhambi katika jina la Yesu. Tunaomba ajiconnect kwa marafiki wazuri ambao watamwelekeza, watamshauri, watamfanya akasimama katika wokovu kwa jina la Yesu. Asante kwa wokovu huu, asante kwa tendo ambalo umetenda, maana Bwana umemsamehe na kumuosha na kumfanya kiumbe kipya. Pokea heshima na utukufu wote, maana Bwana umetenda. Kwa jina la Yesu twaomba na kuamini.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Kũrĩ arĩa matanjũĩ, njĩtagwo Simon Muchemi na nĩ ndĩ sister gũkũ. Njikaraga gũkũ Heshima, haha Heshima, na nyendagia tũratũ harĩa ũguo, na nĩ wega Ngai ũndũ wa kũhonoka.
Okay, aikara na heshima eh? Aya. Irahana kera mumenya. Okay, utuaranie nake kinya mumenye harĩa aikaraga. Okay. Very well. Mwaka karibu ya plus tuna dakika kama nne Timo. 4 minutes to go. Yeah. 4 minutes to go. Just 4 minutes to go. Yeah.
Can we take the 3 minutes and worship? Then we are done, eh? Okay. Yeah. Haya, tusimameni hizo dakika chache. Hata ni mzuri kumshukuru Bwana, kumwambia asante, kumwambia worship. 3 minutes alafu nita hold, alafu I will usher you into the new year. Yeah.
Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Si umuinulie mkono wako, mwambie asante. Muinulie mkono, mwambie asante, mwambie asante. Unapotoka mwaka mzee, mwambie asante kwa mwaka mpya.
Yesu kwa wema wako. Yesu kwa wema wako Bwana. Kwa wema wako Yesu, kwa wema wako, kwa nguvu zako Yesu, kwa nguvu zako Bwana, nguvu zako, kwa nguvu zako Yesu, zimelindwa nguvu zako Bwana. Kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako Yesu, kwa neema yako, kwa neema yako ninakupenda Yesu, ninakupenda, ninakupenda Bwana, ninakupenda Yesu, ninakupenda Elohim. Oh, ninakupenda Yesu, ninakupenda sana. Oh Bwana, oh Baba, oh, pokea sifa Yesu, pokea sifa, pokea utukufu, pokea adhama zote katika jina la Yesu. Pokea sifa Yesu, pokea sifa, utukufu na heshima zako Bwana.
Amen. Are you ready for the new year? Okay. Si tumwambia Bwana apokee sifa. Ya, anafaa kupokea sifa tunapotoka mwaka mzee kuingia mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nina sekondi chache sana. Some few seconds. And I want you to prepare yourself for the new year, right? Yeah, we are there. Okay, we are there. We're almost there. I'm looking at my watch. I'm just looking at my watch, eh? Because si tulikuja turuke mwaka. Na kuruka mwaka ni kuruka mwaka. Ama namna gani? Okay. Timo anafanya mazoezi. Naona anafanya mazoezi vile ataruka. Oh, yani you're crossing over. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, bado style. Twende na style poa. Haya, ngoja, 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 ngoja. Hello.
Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu nimebarikiwa, sema mwaka huu